Nataka kusema hivi. Sifuna, wewe ni kijana mdogo. Uende umenishinda miaka kama 2-3 hivi. Acha nikuambie hivi. Mzee mwenye amekunya mavi imefika Githurai na yako imefika hapa Kayole, hamwezi fanana.
Huwezi ona. Wachnegi.
Huyo mzee anataka kuambia kitu reality. Acha nikuambie.
Wachnegi.
Shida ya Waluhya ni moja, amuko kitu kimoja.
Confused.
Na mnakuwa confused element. Kwa sababu huyu Mudavadi alisimama na Kibaki akasema Mudavadi tosa.
Tosa.
Mlimpea kura ngapi?
Wachnegi.
Kuna
Na saa hii mnamdanganya Sifuna asimame urais. Mnamconfuse ndio asimame useneta Nairobi kwa sababu Jalango already atapita tu asubuhi na mapema. Huyu jamaa atakuwa confused element, atarudi kwao. Na pale kwao ataenda kusimama hata ugavana, hata hatapata. Wachana na hiyo, mimi sasa narudi kwetu.
Wach.
Nataka kurudi kwa Matiang'i. Matiang'i waje kufanya kama mwanamke mwenyewe. Bwana ameweka mpango wa kando, akitaka kumtumia anaenda kwaka na lala, anarudi kwa bibi. Matiang'i, sikiza hii nikwambie. Sifuna saa hii amepewa pesa yote ya Jubilee.
Gaki.
Yana campaign. Niambie mara ya mwisho kukuwa na mkutano Matiang'i kama wewe ukaita crowd ikakuja ni lini? Na wewe umepewa Jubilee, Jubilee ni kama ndoo yenye iko na maji, lakini hiyo maji ukunywi. Sasa hiyo Matiang'i kitu naweza kuambia saa hii. Na unisikize vizuri. Enda kwa serikali upewe kiti yenye Mudavadi yako nayo.
Bas.
Yes.
Sawa, ukuwe prime minister. Hiyo sijui ni hapo prime minister sijui ni nini. Upewe hiyo kiti, ukishapewa hiyo kiti, uipe pesa. Serikali ni kuipa.
Nenda Kisii.
Excellent.
Ukishaipa pesa ikitosha.
Wewe kwanza umevaa Nenda Kisii.
Unasikia? Pesa ikitosha. Pesa ikitosha.
Viatu ya DCP na alafu wewe unaongea
Sasa ukuje usimame urais. Lakini pesa ya mwanamume mwingine iko kwa mfuko yake. Usitegemee. Unasikia? Kitu kingine nataka kusema, hiyo Karau mnasema kusema ati Karau sijui nini. Hiyo isaenda, ilienda siku ile Gachagua alisema kwamba mtu wa UDA amechukua hiyo kitu.
kabisa.
Yeye mwenyewe alisema. Alisema mwenyewe akasema mtu wa UDA anachukua hii kitu. Sasa hata haina haja ya kwenda kupiga hiyo kura, hiyo kesi isaisha. Wasamaliza already, Gachagua alimaliza na akajua hii kitu imeenda.
Waambie
Bali ilikuwa vitimbi, watu wakule pesa na story isonge. Na hiyo kitu ingine tunasema kwamba mbona Ruto anaenda kukampeni Mount Kenya, aendi kushughulikia kabila kama Wajaluo na Wakisii.
watu wakunywe soda.
Wacha nikuambie, yule ni mwanasiasa. Interest yake, kila mtu ako na interest. Mimi niko na interest na wewe uko na interest. Kama interest yake ilikuwa huko huko mahali mnataka, kama huko kwetu mbunge hajakufa ndio mpelekee gasi. Simuue basi. Ndio mpelekee gasi na mablanketi.
Eh.
Sasa wenye wasaa kufiwa ndio walipelekewa. Tuache kusema hiyo kitu ati mbona sisi tumesahaulika. Kuna vitu tumefanyiwa zenye mimi nimeona kwa serikali yetu, kwa serikali ya UDA yenye tumeona, yenye tumefanyiwa. Kama kwetu barabara ilikuwa ya udongo imetengenezwa. So wacha tuache kusema kwamba president hawezi kutosheleza kila kitu. Hata ndugu yako akuwe rais hawezi kusaidia.
Kabisa.
So kitu ufanye, amko ufanye kazi.
Kabisa.
Wachana na Ruto. Hata ukimwimbia leo mpaka kesho ni kazi ya bure.
Oneke.
Sasa mkae mkijua aje. Ole Karau saa hii nini police station karibu 18 zimesha soma UDA wako mbele.
Imeenda.
Sasa mnangoja nini ingine? Hii imeenda.
Nenda.
Imeenda.
Nenda.
Imeenda.
Nenda.
Sasa waenda kwa Monyoro ulale na ujisahau.
Unaenda wapi na umevaa
Wacha nikuambie kitu kingine.
Malizia.
Watu wa tutam, sisi tunakuwa na pesa, sisi maskini.
Mm.
Unasikia? So ukiona hata kinyasa nimevaa hii ni pesa bana.
Afya, afya, afya.
Mimi anasema aje?
Hii ni kala ya DCP.
Wewe wenda wewe.
Gari ya DCP naongelea.
Sio nakwambia hivi.
Hao watoto wa
Kitu yenye iko. Wache kudanganyana. Usupport president afanye maendeleo basi hiyo imetosha.
Kabisa.
Asante.
Na ushukuru ni tuta.